Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama uko hapa lakini akili yako haipo hapa, vipi? Kuna shida gani?
Wewe acha tu dada. Na mawazo mengi sana.
Nini shida? Na ni mambo mengi gani?
Kuna jamaa zangu walinishauri ujinga.
Kitu gani hicho?
Kuna jamaa zangu walinishauri kuua.
Kuua? Rafiki zako wanakushauri kuua? Na ni nani yeye anataka kuuliwa?
Shoga yangu, si nimepita ule mtaa juzi, nimemkuta ule mkaka wanamsema. Yaani wanamsema vibaya mno, yani yule si ni mama yake, si yani anamsema, yani anamsema vibaya mno. Yaani hataki kufanya kazi, yeye kazi yake kukaa kijiweni tu kupiga story, lakini kufanya kazi
Gani wa shoga yangu?
Bokolani, hapo tu kwa ni mbali. Yaani Bokolani kakaa pale ambao watu tunakwambia
Ni mdada mmoja mimi simjui.
Hey. Oh. Na baada ya kukushauri hivyo, wewe hilo swala umeliafiki vipi kwenye kichwa chako?
Ni kitu ambacho hakipo katika maisha yangu.
Haya, ni afadhali hata umejitoa na hujawahi kufikiria hicho kitu katika maisha yako, kwa sababu hii dunia na dunia tunapita. Unaweza ukaua leo, kesho ukauliwa wewe. Haya bwana, ngoja mimi nikuache.
Asante dada.
Natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, nikueleze, natamani kuone wewe.
Acha wasemwe, vijana wa sasa hivi sio kama vijana wa zamani. Kijana wa zamani ukimwomba 200 tu anakupa shoga yangu, lakini vijana wa sasa hivi wanapenda kulelewa lelewa. Kweli jamani, mpaka usawa huu, jua kali hili, watu wanataka kulelewa. Waache wasemwe mpaka wakome.
Yaani ndio siku hizi hao.
Waache wasemwe, waache
Yaani wanasemwa vibaya mno. Yaani kufanya kazi yao, yaani wamekaa wametulia tu.
watasemwa sana.
Yaani kazi yao sasa hivi ndio ni kusemwa sasa kilichobaki. Yaani nimejaribu kuvumilia lakini kwa hili sina moyo.
Mama,
Oh, mwanangu.
mimi ndo natoka.
Haya mwanangu, safari njema.
Lakini mama, endelea kukumbatia ukungu, mawili atakukuta. Ubaki peke yako njiani na usijue kwa kwenda.
Haya mwanangu, unamaanisha nini?
Mama, ninachomaanisha unakijua. Endelea kumdekeza mwanao, mimi naondoka.
Mwanangu, hapa nimekuita hapa mwanangu, tuje kula upepo sasa. Mimi kutoka zangu ndani hapo mara moja.
Mm.
Tuje kuja kula upepo hapa. Si unajua hapa kuna mto hapa nini, sometimes tunavua samaki hapa.
Yeah.
Akipita pita hapa.
Maji ya baridi haya?
Haya.
Eh.
Maji ya baridi mwanangu, unaona chukuliaje? Sema tu enzi za mababu ilikuwa watu wanakunywa fresh.
Inaonekana haya, inaonekana huu mto wa siku nyingi kweli. Na kama wanauchafua chafua ule.
Sema nini mwanangu, tuingie. Kuna mshikaji wangu fulani.
Aha.
Yule mshikaji mwanangu, yaani yule demu anamuendesha kinoma.
Aha. Yaani mshikaji ndo anamuelewa demu au demu anamuelewa mshikaji?
Anamuelewa demu. Yaani mshikaji, yaani yule mshikaji anamuelewa kuna demu. Umeona?
Eh.
Sasa yule demu mwanangu kashakula sana vitu vya mshikaji.
Mm.
Si unajua zile?
Amekula sana.
Eh.
Mm.
Afu demu yaani pale I believe, yaani anaenda kula vyake afu anatembea.
Hapa anatembea. Mm.
Sasa masala jamaa mpaka analalamika, yani haelewi. Sasa mimi akanielezea nikamwambia ngoja mimi nikamtafutie familia nielekee itakuwaje, mimi kama mchango atanipa, yani kama maelekezo atanipa mimi nitakuja kukuelekeza. Hivi kwa mfano kama hayo mwanangu, demu unamchukuliaje? Kashakula vyako yani ile
Amekula vyako sana eh.
mwanangu.
Yaani maana yake ingekuwa kama mimi unataka ushauri. Sasa cha kumshauri huyo blaza mimi ningeona.
Natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, nikueleze, natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, maana sina la.
Maila mwanangu, umeondoka asubuhi umeniachia alama ya kuuliza. Saizi umerudi umevimbiana hata salamu huna. Una shida gani?
Endelea kuishi miaka 100 ili ukinusuru unachokipenda mama.
Umaila, mbona maneno mazito kiasi hicho?
Mama, nimeongea ili nisafishe madonda yangu ya koo.
Kwa siku nijifunze kwa na roho mbaya kuwaziba watoto sikuwa na hatia.
Kumaanisha nini mama?
Sasa mimi nina kosa gani kwako?
Huna kosa lolote, ila unafuga maradhi yanayotibika mama.
Unamaanisha nini kusema hivi? Naongea na wewe unamaanisha nini?
Maana sina la kula kifitimana, mabala yananiandama mama.
Achane naye.
Eh?
Achana naye.
Ah.
Sasa wewe unafikiri utamfanyaje? Uenda kuua?
Ah, wewe mwanangu mimi.
Nisikilize, nisikilize.
Yaani sikia mwanangu, sikia. Yaani achana wale mademo kusema wewe mimi sikia fulani naomba 200 sio nikanunue andazi sio nikanunue kitumbua imeisha. Yaani mshikaji kapasuka, yaani kapasuka kiasi kwamba mpaka mwenyewe haelewi.
Yaani unajua hizo issue za kupasuka mwanaume hatujaanza sisi. Wameanza wazee wetu wamepasuka. Yaani mimi ninachokiamini mwanaume hajaumbiwa mwanamke mmoja. Ushanielewa?
Sawa sawa kabisa.
Ushanielewa? Yule usiniimaanishe kwamba yule ana huyo huyo tu atampata huyo, aachane naye atafute mtu mwingine. Yaani pale apendi, ataendelea kupasuka. Yaani akifosa anaendelea kupasuka. Ushanielewa mwanangu? Aachane naye, tafute mademu wengine.
Au sio?
Yaani ujue huyu atakukataa, kuna mwingine atakukubali blaza. Ushanielewa? Sitaki kuamini kwamba umeumbiwa kwa mtu mmoja tu huyo.
Kwa watu ni
Achana naye. Spendi mambo yako, spendi maisha yako kwa mtu mwingine. Kwani wewe mwenyewe mshikaji gani?
mshikaji mmoja yule mwanangu. Mwanangu sana. Wewe sema unamfahamu. Yaani kumfahamu?
Yupi huyo?
Namfahamu. Sema siku tu nitakuonesha mwanangu mshikaji mwenyewe. Ndio hapa. Sema nikikwambia hata kwa jina huwezi kumjua. Ila nikikuonesha.
Unakaa naye mtaani?
Maskani hapa anakuja kuja sana.
Anakuja eh? Hao ndo nimkuta juzi hapo.
Sio yule, yule mshamba.
So mwambie achane naye wewe. Wewe mshauri achane naye. Nitembee mwanangu, maana kuna mchongo nilikuwa nausikilizia pale.
Baridi mwanangu.
Kwa tutaongea.
Poa.
Natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, nikueleze, natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, nikubembeleze, natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, nikueleze. Natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe, nikueleze, natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe,
Ah, Mishoti. Vipi mwanangu?
Niambie bizo.
Kama kawaida hizi hapa hizi.
Ah we. Mwanangu wewe. Wewe mwanangu mchezo wako kutoka zamani mwanangu hujaiacha mzee baba.
Vipi mwanangu? Fresh mwanangu?
Ah, aisee, harakati vipi lakini?
Ah, nipo mwanangu, si unajua harakati.
Kwa hiyo mtu wa kazi uweze kukataa kazi mwanangu.
Ah, harakati za mtu mweusi kutoka asubuhi kuja jioni, kutoka asubuhi kuja jioni.
Na mwanangu wewe amini hapa nashukuru sana mwanangu. Yaani leo imekuwa kama neema kupita hapa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi nilikuwa napita hapa na kucheki mazingira hapa, yaani sikuoni.
Mhm.
Unaona, yaani imekuwa kama neema sana mwanangu. Sasa mwanangu, wewe unajua mwanangu wa faida sana mwanangu.
Nakubali.
Nisaidie kitu kimoja. Kama utojali mwanangu, mimi ndio maana nilivyokuona nikasema au mchongo mwanangu tuweze kuongea baadaye.
Kuhusu mchongo tena mwanangu? Ah, we bonga tu, michongo tena.
Eh, mwanangu mchongo. Mimi sinakuaminia mwanangu.
Wewe zungumza hapo wenyewe, mbona uhakika tu?
Sasa mwanangu unajua nini? Ndio.
Mhm.
Wewe usimjue sister yule. Mimi nataka tumalizane naye mwanangu.
Namfahamu vizuri. Tumezana naye kivipi? Yaani bado sijakuelewa, yaani umezana naye vipi yani?
Sister tu huo.
Ah, oya kumua.
Mwanangu, labda mimi nitapendwa nitarudi kwenye upendo kama wa zamani mwanangu. Amani kakushtua wewe na hapa nilikuwa napita mara nyingi tu mwanangu lakini sikukuti.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Hiyo swala kuwa swala jingine. Katika mazingira yako ushajana na shilingi ngapi?
Ah, hela nyingi mzee baba.
Shilingi ngapi hela nyingi?
50.
50,000 mwanangu, kwenye swala kuwa 50,000. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ushanielewa? Yaani kama unaishi 50,000 ni nyingi, nenda kamue mwenyewe sister yako.
Sasa mwanangu chapu tu mzee baba, chapu tu nayo. 50 mwanangu hela ndogo rafiki yangu. Muda.
Yaani mimi nikajua labda kama ushaniambia kwa bana mimi na milioni 50 na milioni 60. Mwanangu 50,000 kwenye kuwa swala kuwa 50,000. Alafu kitu kingine, yule ni sister yako, kwani umuue?
Wewe mwanangu nimekuelezea mzee baba kinachosababisha wao pale wameshanikataa kisa sister yule. Wabe
Kwani usimweke chini ukamuelekeza tu na mkaelewana kuliko kaja kumuua.
wewe mwanangu mjinga. Oh, watu wapenzi sikiza mwanangu.
Mjuba.
Wewe mwanangu kwa faida mzee baba. Unaona? Wewe mwanangu fanyie mchongo wangu mzee baba, ukikamilika tuangalia hata mbeleni mwanangu unaweza kupewa zaidi ya hiyo 50,000 mwanangu, unaweza kupewa hata laki, hata 200,000 unaweza kupewa.
Mada yako mimi nishakuelewa.
Eh, mwanangu nisaidie mwanangu kwa maana.
Cha kufanya fanya kitu kimoja. Mimi nitalifikiria sasa kwamba nitakuletea mrejesho. Wewe usiwaze mwanangu. Wewe mimi familia.
Eh, mwanangu mimi nakwambia.
Yes.
Mwanangu sijara mwanangu.
Oa usiwaze mwanangu. Hizo hapo. Oa. Baridi mjuba.
Shikamoo.
Na jambo.
Sijambo. Safari za wapi tena?
Nenda kuzurura kama unazurura wewe.
Unaenda kutembea?
Eh.
Sasa mambo naona jiko kavu. Chakula sikipo ndani.
Chakula kupikia nani? Uleta chakula hapa?
Ah?
Hebu kuwa na huruma kwanza. Acha kuzurura, acha usharobalo. Au na maana yote usharobalo kwako wewe. Tafuta kazi mwanangu. Kila siku dada yako akutafutie wewe, una haya. Umezurura kuja kutaona hapa tu, unapofanya kazi.
Mama, mbona mimi unaninyanyasa sana mama?
Tusikuandame kwa nini mtoto mzee mzima usiende upikie wewe mtoto mdogo.
Ha?
Hivi wewe una haya wewe?
Mama, hebu naomba chakula nile mama.
Chakula kuna nile? Umekileta chakula? Akupe chakula nani? Hivi una haya? Mimi sina chakula cha kukugaia. Zurura ndio utashiba.
Ah.
Eh? Mimi tena nikupikie chakula na kinatoka wapi? Nishakwambia siku ngapi mna unga, mna sukari, mna mchele. Yanatokea huko na ingia. Mimi nikufanyeje? Wewe vipi? Unataka maswala ya kuna swala unaenda wapi? Mimi mkeo. Mimi sio mkeo, na mimi mama yako niache. Wewe kazurule, ugongo zuri kupata miogo ya kutafuna.
Ah.
Una haya. Eti umenifuata mama, unanifuata wapi?
Ah, mama, mimi nakufuata huko. Mimi nakufuata mama.
Unazimu.
Mama, hebu naomba chakula bana kama umepika nile.
Unanifuata wapi? Unanifuata wapi? Sijapika. Na kikombe Uende na nani?
Ah, mimi tunaenda wote. Mimi sinajua kunaenda kukopa chakula huko.
Wewe chizi, mimi nikakukopa dume zima chakula.
Ah.
Una haya. Sasa hizi.
Mama, na hicho ndo unachokiweza. Mtoto wa kiume kufuatana na mama yako kwenda kuzurura. Wewe mama huyu ulikuwa unaenda naye wapi?
Mimi ndo kwa mama Asha hapo, nifuata na rudi hapa njaa inamuuma. Mimi ndo kwa mama Asha.
Ndio inamuuma. Hivi mama. Mama huyu si mtoto wa kiume huyu. Kwa hiyo kazi yako kuzurura naye, hasa kumtafutia kazi.
Kufanya kazi mdogo wako hata mimi nifanyeje? Mtoto mdogo kumsema mshike bakora mpige, mwenyewe sitaki kufanya kazi.
Tafuta kazi ya kufanya, achana kufuatana na mamako. Unataka kutafuta kazi ufanye, upate hela na sisi tule hata ambacho unakitafuta wewe. Cha ajabu unafuatana na mamako. Huyo mama unafuata unaenda naye wapi?
Mama, unamsikia mwanao mama?
Unafuata na usininyoshe mimi kidole.
Unamsikia mwanao?
Usininyoshe kidole.
Mimi mwisho wa siku nitampasua nipate kesi.
Nipasue, nipasue.
Nimeshakwambia oho.
Nipasue.
Sisi hebu achana maisha yangu. Mimi
Wewe mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume unamfuata mamako nyuma nyuma unataka kumwambia nini? Kwa mama huyu umeshindwa kumtafutia kazi, sasa hivi tena ndo anakufuata nyuma nyuma.
Alafu mbona pia kuifuatia sana sister vipi? Mimi nishakukataa toka mwanzo.
Mama, ongea na mwanao. Nipige.
Mbona unataka kunipa kesi?
Nipige.
Bi mkubwa mimi nitamuumiza wala ujue.
Nipige, nipige. Taarifa yako leo mtakula.
Natamani kuone wewe, natamani nikuone wewe,